Nakuomba uondoke mbele yangu. Toka! Ondoka mbele yangu!
Chama cha wafu.
Tony mdogo wangu, hivi kwanza ni kwa nini ulinipa wakati mgumu kiasi hiki? Kweli toka umeondoka hata salamu, hata kunipigia simu, simu zako haipatikani. Kwani shida ni nini? Sasa umepata namba mpya, sijui umepata namba mpya, nitafute basi. Shida iko wapi?
Ni kweli nilitamani iwe hivyo dada, lakini sikupenda kuendelea kuwa tegemezi kwako. Ndio maana nikachagua kuishi misiri ya mtu ambaye hajawahi kuwa na ndugu kabisa. Na haimaanishi kwamba nilikuwa sikukumbuki, hapana, bali nilikuwa nikipambana siku zote ili siku moja nije kuwa mkombozi wako.
Nataka kujua ukweli kutoka kwako. Unaishi wapi? Unafanya kazi gani? Na ni nani upo naye? Na kitu kingine natamani usimchukulie vibaya shemeji yako. Ni mtu ambaye nimemzoea.
Kiukweli umeniuliza maswali mengi sana dada kwa wakati mmoja. Ila tu ninapoishi ninaishi vizuri pamoja na mtu aliyenipokea na amenifundisha mambo mengi sana ya kwenye huu mji. Kwa kweli najivunia kwa hilo.
Kwa hiyo na kazi unafanya kazi gani? Maana siku hizi unapendeza. Umekuwa mkaka sasa.
Kazi yangu mimi ni ya kushona viatu. Mimi ni fundi viatu na nina amani sana na kazi yangu.
Sawa. Najua ni mwanaume, umeamua na na imani utaweza. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Nakuombea sana.
Nashukuru sana dada yangu. Nina imani kila unapolala, kila unapoamka huwa unaniombea kama ninavyokuombea ndugu yangu. Lakini pia muda sio rafiki. Bwana mkubwa akirudi hapa akinikuta najua kitakachoendelea. Kwa hiyo mimi ngoja niondoke. Nikuache ubaki salama. Tutazidi kuwasiliana. Najua tumejenga mengi sana.
Kikubwa mimi nashukuru sana. Nashukuru sana, yani moyo wangu sasa hivi umekuwa na amani. Nakuombea tu. Uko ulipo basi uwe na amani.
Sawa dadangu, nashukuru sana. Sawa dada.
Haya sawa. Poa. Wacha we. Kidume hicho.
Kiukweli kuna kitu kinanishangaza sana. Hasa mwisho wa mwaka huu. Binadamu wengi huwa wanakufa sana. Na binadamu huwaua wenzao sana ili kumiliki mali. Hilo jambo haliko sawa. Mbaya zaidi, sisi wenyewe Tunatumika ili kuchukua damu zao ili tupate kuishi. Wewe unaona hichi kitu kiko sahihi?
Brown, kitu pekee usichojua kwamba bila damu, bila ajali hizo zinazotokea mabarabarani, sisi si chochote. Ili sisi tuishi, lazima watu wafe, lazima ajali zitokee, ndo sisi tutazidi kuishi. Bila hivyo hata kwenye chama cha wafu tutapotea.
Wakati mwingine sitamani kabisa kuwa katika chama hichi, ila sasa sina jinsi, ndo nishakuwa huku Njunju. Ni mwisho wa mwaka sasa, maombolezo duniani yameshapita na wote wanaishi wakiamini kuwa mimi nimeshakufa, lakini kuna ulimwengu mwingine naishi na ninazidi kujionea mengi zaidi.
Acha ujinga, au ni mawazo potofu. Na kama umefikia wakati unawaza mawazo kama hayo, basi amini ni ishara mbaya sana kwa upande wako.
Njunju, natamani sana nipate nafasi ya kurudi duniani ili tu nipate kuwaona ndugu zangu, niwaone wale nilikuwa nikiwapenda. Labda kuna baadhi ya mambo naweza nikayakumbuka. Kuna muda natamani hata kuwashika, lakini siwezi. Na kuna muda natamani hata pia wao wanione, wanishike, lakini pia haiwezekani. Najisikia vibaya sana.
Brown, hakuna mfu hata mmoja asiyotamani kupata nafasi kama hiyo. Kila mfu unayemuona anatamani apate nafasi kama hiyo. Na hata mimi nilikuwa natamani sana kupata hiyo nafasi, lakini kwa upande wangu nishamaliza ndugu wote, nishawatoa kafara. Kwa hiyo sitamani hivyo mnavyotamani nyinyi, ila nachohitaji na nachofikiria katika akili yangu ni kuteketeza mwanadamu yoyote nitakayekutana naye. Na hii yote natamani ifike mahala hii dunia yote ibaki na wafu tu.
Njunju, mimi sidhani kama hicho kitu unachokisema ni sahihi na sio kizuri, kwa sababu duniani kila kiumbe unachokiona kina haki yake na kinastahili kuishi. Lakini pia kwa nini unamchukia sana Karama? Na kama kuhusu madaraka, Njunju, Wakulungwa si ndo alimpa? Hivi tatizo ni nini hapo?
Brown, huyo kiumbe unayemzungumzia ni ana uchu sana wa madaraka na sio mtu mzuri hata kidogo. Ila na imani itafika wakati lazima nitatimiza adhina yangu kwake. Kitu pekee usichojua ni kwamba watu wengi sana wanajua mimi nina uchu wa madaraka, na mimi ndio nimekuwa sana kimbelembele cha kutaka madaraka, lakini kumbe sio. Karama ndio mwenye uchu wa madaraka, tena sio mtu mzuri hata kidogo, na ndio maana mimi namchukia.
Hapana Njunju, mimi naona hilo jambo sio sahihi sana. Kama unataka kupata madaraka, kwa nini usijaribu kupata madaraka kwa haki iliyokuwa sahihi na sio kwa vita hiyo unayotaka kuianzisha wewe?
Ujue Brown, katika chama cha wafu Mkulungu alituita mimi na Karama, na alivyotuita alituambia kwamba mmoja wetu lazima awe na nguvu ya ziada ili wote katika chama tusiweze kufanana. Na aliuliza ni nani nimkabidhi. Mimi nilikuwa tayari kukabidhiwa zile nguvu, na Karama kile kitu aliogopa sana, na alikataa tena kwa uoga mkubwa sana, kwa sababu zile nguvu ukikabidhiwa inakupaswa kila adhina itayotakiwa wewe ndio uende kuitoa. Mkulungu alichosema kwamba atatuita ili aweze kunikabidhi zile nguvu, tukaondoka. Lakini Kitu cha kushangaza na kuja kumuona Karama na kile kidani. Na kile kidani ndio nguvu alizokuwa anazungumzia Mkurungwa. Ni kitu ambacho kilinishangaza. Ina maana Karama alinizunguka mimi na kwenda kukichukua kile kidani. Na wakati muda ule alikataa kata kata kukabidhiwa nguvu na mimi ndio niliyokubali. Sasa huoni kama Karama alitumia uchu wa madaraka? Kwa hicho kitu kilinitoa kabisa kumwamini Karama, na ilifikia mahala nilimchukia na nitaendelea kumchukia mpaka kile kidani kitapokuja kukaa kwenye shingo yangu. Na sio kidani tu, na hata yeye mpaka nitapohakikisha amerudi mavumbini.
Kumbe Karama ni mlafi wa madaraka kiasi hicho. Ni kweli unapaswa kumchukia na hafai kabisa hata kuaminiwa.
Basi amini hivyo, sitokuwa tayari kumuona Karama anamiliki kile kidani, na sitokuwa tayari kuona adhina aliyoagiziwa Karama na Wakulungwa bado hajaitekeleza. Nitafanya juu chini mpaka kutekeleza, na ninahitaji kuwa mteule katika chama cha wafu.
Sawa Njunju, mimi nikuahidi tu nipo tayari kuwa na wewe bega kwa bega, lakini niahidi kitu kimoja: siku ambapo utafanikiwa mambo yako au utafanikiwa kupata ya madaraka, basi naomba uyatumie vizuri kwa haki na usawa, ila usitese wanadamu wengine.
Hivi Brown, mbona nakuwa sikuelewi? Kuna muda nakuona upo upande wangu, lakini kuna muda nakuona sikuelewi elewi. Eh? Ni nini shida labda ambayo wewe inakufanya mpaka uwe huku na huku, yaani kama mtu anayeng'ata na kupuliza?
Njunju, ni ngumu sana wewe kunielewa, ila mimi huwa napenda sana haki na sio dhuluma.
Hiki chama cha wafu.
Kama kama.
Halo, halo.
Halo. Naam.
Bosi, habari za kushinda?
Salama.
Unaongea na Bushiri hapa.
Ndiyo, sauti yako naifahamu, niambie.
Nina taarifa mbaya.
Mhm.
Ule mzigo uliokuwa umetupatia wakati tuko njiani, wazee walituvamia na kumkamata Kado.
Taarifa gani? Mimi mbona nyie kila siku mnafanya kazi kizembe? Hamkujua kama ile njia mnayopita ina makofuta au?
Hapana tukukusudia, lakini ndio imejitokeza. Na pia Kado ndio alikuwa na mzigo wote na wamemkamata. Na pia tunahofia kutajwa na Kado. Kama unaweza kumpigia afande aliyetusaidia kipindi kile, huenda akatusaidia tena mara ya pili.
Kwa hiyo afande uko naye hapo?
Hapana, afande sipo naye. Maana kila mimi niko pahali nimejificha, nimekaa mwenyewe.
Haya, na wewe uko wapi?
Maana kila mmoja alitawanyika kivyake.
Sawa, nampigia sasa hivi.
Ah, sawa bosi.
Si ni yule afande sawa, nampigia.
Sawa sawa.
Nahisi kama niko jela, napelekeshwa sina dila, najihisi nipo kifungoni. Oh, agizo linanikera, moyo unafura, nahisi nipo kifungoni mimi. Ay, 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 ay. Chama cha wafu, chama cha wafu, hiki chama cha wafu, chama cha wafu.
Masika mpunga kagapise ugebese mpunga mpunga igese ikivega mpunga ragise raburu agoba. Ina maana wewe kwa adhabu ndogo niliyokupa hujajifunza bado, si ndio? Na umeamua kunifuata mpaka hapa. Nakusikitikia sana. Kama angekuwa mtu mwingine, kwa msamaha niliyompa, basi angeenda kujificha mbali sana. Ila wewe kwa sababu ni jeuri na kiburi, umeamua kunifuata, si ndio eh?
Nafasi niliyokupa na ukashindwa kuitumia na kuniacha mimi kuwa hai, hakika utajutia, maana hutokaa ukaipata tena.
Kwa nafasi gani labda ulionipa? Eh? Sikia nikwambie, sina muda wa kuongea na wewe. Naomba unipishe nifanye kazi yangu iliyonileta.
Nilikwambia usijaribu kumgusa Mboni, na sasa umeamua kumgusa. Hii vita inazidi kupamba moto na hutoweza kuituliza.
Kwa vita gani? Wewe unaweza kupambana na mimi? Wewe si chochote wala si lolote kwangu mimi. Na kitu usichojua, kama siku moja itatokea Wakulungu watanikabidhi mimi nguvu, basi nitahakikisha ulimwengu wote nimeuteketeza. Na huyu nitamteketeza mara moja. Afu na hata wewe nitakuteketeza.
Haiwezi ikatokea hata siku moja wewe ukamiliki au ukapewa nguvu au ukapewa uongozi kumiliki katika chama cha wafu, mimi nikiwepo hai, labda nikiwa similiki nguvu hizi za giza.
Aha, ina maana wewe unaitaka vita, si ndio eh?
Huna chochote na huwezi kufanya lolote lile.
Siwezi kufanya chochote.
Yeah.
Sasa kabla sijamalizana na huyu, nataka nianze na wewe na nikuoneshe.
Huwezi kunifanya chochote.
Mboni, wewe ni mwanamke mzuri sana, tena ni mwanamke mwenye hekima na unavutia, ila kosa lako ni moja tu. Ni kwa nini uliamua kutupa chupa yenye kilevi baharini? Ina maana utambui kama kule kuna viumbe wanayoishi. Ona sasa inavyokugharimu. Napambana kukutetea kwa kosa ulilolifanya.
Wewe umefika saa ngapi hapa?
Nimefika muda tu. Nimejaribu kugonga mlango wako, lakini hukuitikia hodi yangu. Nilipojaribu kushika kitasa chako, nikakuta hujafunga. Ndio maana nikaingia humu ndani.
Yaani hujaogopa kama ungemkuta mume wangu hapa angekuletea shida? Alafu sijui ni usingizi gani ungekuwa.
Pole sana. Inawezekana uchovu mwingi wa kazi unaofanya. Wakati mwingine mwili unachoka, unahitaji kupumzika.
Kiukweli sijawahi kuwa na uchovu wa kiasi hiki mpaka nashindwa kujitambua.
Kikubwa mimi nikushauri, jaribu kuwa karibu na Mungu wako. Fanya maombi sana ili kumweka Mungu karibu na wewe. Mimi nadhani itakusaidia hiyo.
Natamani kuendelea kupiga story na wewe, lakini mazingira hayaruhusu. Si unamjua Bendi cha fujo.
Sawa, nakuelewa. Hata hivyo nilipita kwa ajili ya kujulia hali tu. Kwa kuwa uko poa, basi mimi naomba nitoke. Ila kuwa makini na simu yako, usije ukaivunja.
Sawa, asante.
कसम से मेरा इतबर कर लो,